Kumeibuka mambo mapya huko kwenye peji za udaku Instagram. Wadau pamoja na mashabiki wa burudani wamezungumza mengi na kila mmoja amekuwa na pointi yake. Wapo ambao wamepigwa na butwaa na kutoamini, lakini wapo ambao wengine wamekubaliana na haya yanayoendelea. So mimi nikukumbushe kwa yeye ambaye bado huja subscribe, ili usipitwe na habari muhimu kama hizi na trending na maendelezo yake, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. So tutakuwa tukienda sawa katika topic hii ya leo kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Yammi kuhusianishwa na mahusiano ya kimapenzi. Imekuwa ni topic kubwa sana, japokuwa hakuna sehemu ambapo Diamond mwenyewe binafsi ameweza kuzungumza, lakini kama unavyojua tetesi za mjini huwa zinaanza mdogo mdogo, halafu baadaye zinakuja kuibuka. Kama unaamini kuna picha ambayo Diamond Platnumz ameweza kupiga na Yammi na Yammi ameweza kuiposti picha hiyo wakiwa pamoja. Ni ishara ya upendo na ukaribu, lakini imekuwaje? Watu wengi sana wameanza kuhoji na kujaji ni nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Yammi. Sasa hapo ndipo ambapo mambo mengi yalianza kuibuka, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye ndoa yake, ni mume wa mtu na amekuwa pia yuko very attacked kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia mwezi huu mfululizo Diamond Platnumz kila mtu amekuwa akimzungumzia kwa engo tofauti tofauti. Wapo ambao wamekuwa wakimuongelea kuhusiana na mahusiano yake, lakini wapo wanamuongelea kuhusiana na kazi na kila kitu. Sasa katika hili Diamond Platnumz atajikwamua vipi? Kwa sababu imeonekana moja kwa moja kwamba mtoto Yammi amedip kwa Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu kwamba Yammi ni binti mrembo mzuri na ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. So Diamond Platnumz naye pia kama unavyojua watu wengi wanaamini kwamba Diamond ni mzee wa totos, mtu wa pisikali, watoto wakali. Ukijipitisha kwa Diamond Platnumz yeye ni mwendo wa kupita tu. So katika hili pia linafanya watu wazidi kuamini zaidi kwamba Diamond Platnumz na Yammi huenda wakawa karibu, lakini baadhi ya wambea wanadai kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Yammi umekuwa ni ukaribu ambao umekuwa ukimchanganya na kumnyima amani bibie Zuchu. You know, Zuchu kama mke ana wivu sana, hataki kabisa kuona mume wake akichepuka pembeni, lakini pia akiwa na ukaribu na wanawake wengine, sababu anaelewa mifumo ilivyo, namna ambavyo mambo yalivyo, inaweza kukatokea lolote lile muda wowote. So huaga anapinga sana na hapendi kumwona Diamond Platnumz mume wake akiwa karibu na wasichana wengine. So hili pia limekuwa kama tatizo hivi, kwa sababu Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz na hata alipokuwa akikoseana basi anakuwa ni mwepesi kuweza kumsamehe. Yote ni sababu ya upendo wake. Sasa anapoona tena mambo ameanza kuingiliana kama hivi, mara Yammi, mara Rita, mara fulani, Zuchu anakuwa apendezwi. Na Diamond Platnumz mwenyewe tunajua kwamba amekuwa akieleza jinsi ambavyo anamkubali mke wake na yuko kwenye ndoa na anajitahidi sana kujizuia, lakini toto za mjini zimekuwa nyingi sana DM, kila mmoja amekuwa akizungumza ya kwake. Na mwanzoni tuliweza kusikia namna ambavyo Yammi alivyokuwa na ukaribu na Wasafi. Tuliona namna ambavyo Yammi aliweza kuwa karibu na Mbosso na amefanya ngoma na Mbosso, na watu wakaanza kusema kwamba Yammi na Mbosso wako kwenye mahusiano, lakini this time right now watu wanasema kwamba Yammi yuko kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Sasa wewe unafikiri nini kinaendelea kati ya Yammi pamoja na Diamond Platnumz? Aidha ni wimbo ama project ambao wameiandaa anataka kuitoa, ama ni kiki ambazo zinatengenezwa katika masuala mazima ya kazi, au ni vipi? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini.